Jirani yako, pe salamu za askofu, mwambie askofu anakusalimia. Yesu asifiwe. Aha, tunamshukuru Mungu tena kwa majira haya na wakati huu ambao ameufanya. Na siku zilizopita tulikuwa na ujumbe ambao unasema kubali kuteswa pamoja na Yesu ili upate pia kuinuliwa pamoja naye, na ndio ujumbe ambao tumekuwa tunaenda nao, na tumekuwa na maombi tangu siku ile ya Ijumaa ambayo yanamalizika leo. Haleluya. Lakini tumeuona ushindi mkubwa kwenye maombi. Lakini nimshukuru Mungu pia wale wanaofahamu kwamba tulikuwa na mchungaji kutoka Tabora ambaye alikuja na kuomba kuwa chini ya kanisa letu. Katibu aliweza kusafiri, kwa hiyo alifika huko, wamemaliza mambo yao jana na asubuhi ya leo amekwisha kuingia Arusha, na ameniambia ushirikiano ulikuwa mzuri sana. Wamekutana na wa viongozi wa serikali, katibu tawala, wakuu wa wilaya. Kwa hiyo kanisa letu linajulikana Tabora pia. Haleluya. Tunaenda viwango. Haleluya. Kwa kule atatuambia akija, kwa sababu ndo ameingia asubuhi, pengine atashuhudia Jumapili ijayo. Lakini pia nimepata taarifa nyingine ya kwenda Katavi kupokea pia makanisa kule. Kwa baada ya safari hii ya Tabora, nafikiri kuna nyingine pia ya Katavi. Ukijaribiwa sana unainuliwa sana. Sumpe Yesu makofi mengi. Haleluya. Kwa naomba niende kwa neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Warumi 8:17 ambapo tulisimama. Biblia inasema, na kama watoto basi tu, kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, na tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Tukiteswa pamoja naye ili na tupate kutukuzwa pamoja naye. Sema, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Maana yake kama hauko tayari kuteswa, usiwe tayari kuinuliwa. Yeyote anayetaka kuinuliwa ni lazima akubali kuteswa. Haleluya. Ila lazima uteswe kwa ajili ya Yesu, sio kwa ajili ya vitu vingine. Usije ukashikwa kama jambazi ukasema hilo ni jaribu la kuinuliwa. Hilo umelitaka mwenyewe, la tamaa yako litakuangamiza mwenyewe. Lakini kama unateswa kwa ajili ya Yesu, jiandae, unainuliwa juu sana. Haleluya. Aya, Marko 10:39, maneno ya Yesu kwa Yohana anasema, na Yohana na Yakobo anasema, wao walimwambia Bwana, tunataka mmoja aketi mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto. Yesu akamwambia, haleluya. Yesu akamwambia, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nikinyweacho? Na ubatizo nibatizao mwaweza kubatizwa? Anasema hivi, wakajibu, tunaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mtabatizwa. Hawa watu walienda kwa Yesu wakawaambia, tunaomba mmoja aketi mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kukinywea kikombe ninyweacho mimi? Na ubatizo nibatizwao mwaweza kubatizwa? Haleluya.
Amen.
Maana yake anataka kusema unataka kuinuliwa, kubali kulipa gharama. Sasa usirukeruke unapojaribiwa. Lakini ukisoma Wagalatia 6:17 tukasema Paulo anasema tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana Ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu.
Amen.
Chapa ni nini? Ni alama, ni uthibitisho. Ninachukua chapa, maana yake mimi ukiniona, maana yake anaposema anachukua chapa, mateso ya Yesu ameyabeba katika mwili wake. Na kuna kitu tungekiangalia kidogo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma hiyo ndio ilikuwa ni Galatia 6:17, lakini ukisoma pia Wafilipi 3:8 anasema naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi na kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo.
Amen.
Kuna wakati mambo yanaenda ndivyo sivyo, lakini anasema nahesabu kupata hasara. Maana yake anaweza akapata hasara, lakini anasema kwa ajili ya kumpata tu Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukisoma Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Narudia tena, Petro wa kwanza 5:9 anasema nanyi au ninyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Haleluya, haleluya. Petro wa kwanza 4:12 anasema wapenzi, msione ajabu kwa yale mateso yanayotukia miongoni mwenu, kana kwamba ni kitu kigeni kinachowapata. Msione ajabu. Anasema hivi, wapenzi, msione ajabu kwa yale mateso yanayotukia miongoni mwenu, kana kwamba ni kitu kigeni kinachowapata. Msione ajabu, sio kigeni. Kujaribiwa sio mambo mageni. Kutana na mateso sio mambo mageni. Msione ajabu, msishangae kipitia. Maadamu uko na Yesu, songa. Hiyo ni Petro wa kwanza 4:12. Lakini Zaburi ya 34 mstari wa 19, nimesoma haraka haraka kwa sababu niliacha kidogo juzi ili niende kwenye hatua ninayosikia sasa hivi. Zaburi ya 34 mstari wa 19, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote. Sema, mateso ya mwenye haki ni mengi,
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
lakini Bwana humponya na hayo yote.
lakini Bwana humponya na hayo yote.
Kwa yapo tu, yapo, lakini Bwana atakuponya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Yesu asifiwe, Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba sasa nizungumze kwenye kipengele sasa kinachosema au kinachoongea juu ya shule ya Mungu. Sema shule ya Mungu.
Shule ya Mungu.
Sema tena shule ya Mungu.
Shule ya Mungu.
Ehe. Haleluya.
Amen.
Shule ya Mungu.
Amen.
Shule ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sema shule ya Mungu.
Shule ya Mungu.
Naomba nianze kwa kusema hivi, kama unaandika, niseme kila mtu anapookoka, andika, kila mtu anapookoka, ile mwanzo tu wa kuokoka ni ameanza shule. Ameanza shule. Yaani ulikuwaga shule ya duniani, sasa umeanza shule na Mungu.
Amen.
Narudia tena, kila mtu aliyeokoka au anayeokoka, unapookoka umeanza shule. Kwa hiyo yeyote ambaye ameokoka hapa, ujue umeanza shule. Wengine ni chekechea ndio umeanza juzi, Wengine una mwezi, wengine una mwaka, una miaka miwili, lakini uko shuleni. Mgeukie mwenzako mwambie tusome kwa bidii. Haleluya.
Amen.
Hilo jambo la kwanza. Mambo yapatikanayo shuleni, cha kwanza ni masomo. Mambo yapatikanayo shuleni, cha kwanza ni masomo. Lazima kuwe na syllabus na mtaala ambao zinafundisha, zinatumika kufundisha. Shule hiyo isiyokuwa na syllabus yake na mitaala ya kufundishia, hiyo shule si shule. Hello.
Amen.
Kwa hiyo masomo yapo. Namba mbili, kuna majaribio, trials, majaribio. Lazima hii shule iwe na majaribio. Na shule zina tofauti. Kuna shule kila wiki ikifika mwisho wa wiki wanajaribiwa kupima kile ulichojifunza kwenye wiki nzima. Kwa kuna majaribio. Haleluya.
Amen.
Namba tatu, kuna mitihani. Kuna mitihani kwenye shule. Ipo mitihani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa shule pia inayoenda vizuri, kwa shule pia inaenda vizuri, kuna hii namba 4. Ukiona shule inafanya hiyo, basi inajipima vizuri, inakushindanishwa na shule nyingine. Kwa hiyo kuna kushindanishwa na shule nyingine. Kwa hiyo si kwamba unafanya unasoma tu, sio kwamba tu kuna majaribio, sio kwamba tu kuna mtihani, lakini pia kuna kushindanishwa. Namba 5, katika haya yote tunahitaji, katika haya yote, hiyo namba 5, katika haya yote tunahitaji kufanya bidii ili tushinde. Katika haya yote tunahitaji kufanya bidii ili tushinde. Namba 6, baada ya kushinda haya yote, baada ya kushinda haya yote ndipo tunapoinuliwa. Namba 6, baada ya kushinda haya yote ndipo tunapoinuliwa. Kwa 5 tunatakiwa tufanye bidii, lakini 6, tukishashinda haya yote ndipo tutakapoinuliwa. Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tuanze sasa. Tuanze sasa. Kushiba ni shule na kuwa na njaa ni shule. Hilo nalo ni darasa. Kuna wakati Mungu anakufundisha kushiba na ukala ukashiba, usione njaa. Lakini kuna wakati anakuacha na njaa pia. Sasa ile msomaji wangu, utakuwa unasoma sasa maandiko haya Wafilipi ile sura ya 4, Wafilipi sura ya 4. Tunaanza kwenye hiyo shule sasa, kwenye haya mafundisho. Kushiba ni shule. Kwa hiyo ukiona umeshiba hilo darasa, ujue kuna darasa linakuja mbele yako pia la njaa. Usije ukalalamika. Kama ulikubali kushinda la kushiba, basi na la njaa pia ulishinde. 4, Wafilipi sura ya 4. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia mstari ule wa 12.
Wafilipi 4 sura mstari wa 12. Najua kudhiliwa,
Najua kudhiliwa, maana yake kupungukiwa,
tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote.
Tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote.
Nimefundishwa kushiba, nimefundishwa,
Sema nimefundishwa. Huyu mtu anafundishwa yuko shule au hayuko shule?
yuko shule,
Nimefundishwa kushiba.
na kuona njaa.
Hebu rudia tena hapo,
Nimefundishwa kushiba na kuona njaa.
rudia tena wote.
Nimefundishwa kushiba na kuona njaa.
Sasa mgeukie mwenzako mwambie, mbona ukikosa chakula unalalamika? Haleluya.
Amen.
Siku tu kimepungua, sijala. Rudia tena.
Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa.
Kwa hiyo kuna kupungukiwa na kuwa na vingi. Kuna wakati Mungu anakupitisha kwenye kupungukiwa na kuna wakati anakupa vingi.
Amen.
Kwa ukiwa na vingi usijisahau kupungukiwa kupo. Ukiwa umepungukiwa ujue pia kuna kuwa na vingi kuna kuja.
Amen.
Endelea.
Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Na yaweza mambo katika yeye anitiaye.
Yote nguvu.
Maana yake naweza kushiba na naweza kuona njaa. Haleluya.
Amen.
Naweza kuwa na hela mfukoni bado nikawa salama, na naweza kuwa sina hela bado Yesu ni Bwana.
Amen.
Naweza kuwa na kazi nikamtukuza Bwana, na naweza nikawa sina kazi bado Yesu ni kwako ni haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulie hapo sasa. Haleluya.
Amen.
Najua kushiba, najua kuona.
Njaa.
Sikia, sio kila kitu ni shetani. Ndio maana kuna maombi tunaombaga ambayo hata Mungu anatushangaa. Wewe ukiona tu kitu, shiba pepo, pepo la njaa, haliko pepo la njaa. Mengine ni majaribio. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati kabla kuna vitu nataka niviweke haraka haraka hapa kwa ajili ya muda. Haleluya.
Amen.
Fungua kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati pia 8 mstari wa 3, uone Mungu akiwaacha watu wawe na njaa kabisa. Ni Mungu kabisa. Wewe unaweza ukamkemea Mungu saa ingine. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 3.
Amen. Biblia inasema akakutweza,
Akasema akakutweza.
akakutweza, akanitweza, akakuacha uone njaa.
Sema akanitweza. Aha. Aha. Ni nani huyo?
Ni Mungu.
Akakutweza.
Akaniacha nione njaa, akanilisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Aha. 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 Ndio. Aha. Aha. Akakutweza, akakuacha. Yaani huyu ni Mungu.
Amen.
Huyo anamwimbia kila siku na akupe huyo huyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa. Alikuacha uone.
Njaa.
Ukienda hivi milango imefungwa. Ukifanya hivi kila kitu hakiendi. Umeachwa kwa muda uone njaa. Apate kukujulisha. Kukujulisha manake alikuwa anakufundisha. Akujulisha kwamba mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila litokalo kwa Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni nani alimwacha? Si Bwana?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna siku Biblia inasema hivi, nilikuwa nasoma neno kwenye Waebrania nasema sitakupungukia wala sitakuacha kabisa. Nikagundua okay, kumbe utaniacha kidogo, sio kabisa.
Amen. Amen.
Utaniacha kwa muda, sio
Kabisa.
mahali penye nasema hivi, kwa kitambo kidogo nimekuacha, ila kwa rehema nyingi nimekurudia.
Amen.
Kwa hiyo yeyote aliyeachwa ni kwa muda tu, lakini kwa rehema nyingi Yesu anakuja.
Amen.
Kwa rehema nyingi anakuja.
Amen.
Uliye na njaa leo jiandae kushiba.
Amen.
Uliye maskini wa leo jiandae kuwa tajiri wa kesho.
Amen.
Usiye na kazi leo jiandae kuajiriwa.
Amen.
Usiye na ndoa jiandae kuingia kwenye ndoa. Usiye na gari leo jiandae kuendesha gari nzuri.
Amen.
Usiye na nyumba leo jiandae kuwa na nyumba nzuri.
Amen.
Kwa kitambo kidogo anasema nimekuacha, ila kwa rehema nyingi nimekurudia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana unakaa kwa maombi, unaomba, unasema mbona nimefunga Mungu usikii, mbona nimeomba Mungu usikii. Sikia, kwa kitambo kidogo nalikuacha, lakini kwa rehema nyingi nimekurudia.
Amen.
Na mimi natangaza, bado kitambo kidogo Yesu anakuja kuwaokoa watu.
Amen.
Bado kitambo kidogo Yesu anakuja kujibu.
Amen.
Bado kitambo kidogo Yesu anakuja kukuinua mahali ulipo.
Amen. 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 Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni shule.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika kingine. Mtu hujaribiwa kwa sifa. Mtu hujaribiwa kwa sifa. Haleluya.
Amen.
Mtu hujaribiwa kwa sifa.
Sifa.
Kitabu kile cha Mithali. Haleluya.
Amen.
Hii ni habari njema.
Amen.
Nasikia furaha.
Amen.
Mithali 27 mstari wa 21. Kwa hiyo Mungu anakujaribisha sifa.
Amen.
Anajaribu sifa, uwe na ujaribiwa kwa sifa yako. Mithali 27:21.
Amen. Biblia inasema karibu ni kwa fedha,
Karibuni. Karibu.
ni kwa fedha, na tanuru ni kwa dhahabu, na mtu hujaribiwa kwa sifa zake.
Ndio.
Amen. Mstari wa 22, hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake hautamtoka.
Asante sana.
Amen.
Tuache hapo.
Amen.
Ukimtwanga huyu jamaa, hebu tuache hapo. Turudi mstari wa 21. Haleluya.
Amen. Karibu ni kwa fedha na tanuru ni kwa dhahabu, na mtu hujaribiwa kwa sifa zake.
Sasa ukiangalia hiyo karibu, unasema huyu mtu alikuwa ni Mhehe, alikuwa ni wale wa kuna wale wanatumia L L L L, yani kwenye R anaweka L. Hili ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Sasa mtu anaweza akafikiri aliyeandika hapa alikuwa na baadhi ya wale wanaotumia hili ni Bwana hili. Hajakosea. Pengine unasema angesema karibu. Amaanishi karibu. Karibu ni aina ya tanuru linalotumika kuyeyusha dhahabu, kutengeneza dhahabu. Hilo ndio inaitwa karibu. Sio karibu, karibu, sio karekebisha kwa Biblia. Karibu au ya kwenu haisemi karibu kwa fedha, ni kwa fedha, na tanuru kwa dhahabu.
Nasema kwa fedha.
Haleluya.
Amen.
Kwa ni kitu kinachotumika. Sawa. Sasa tunarudi hivi. Anasema mtu hujaribiwa kwa nini?
Kwa sifa zake.
Kwa nini?
Kwa sifa zake.
Muulize mwenzako, ulipojaribiwa kwa sifa zako andika kwanza. Ninapojaribiwa ninapaswa nionyeshe sifa njema. Sema, ninapojaribiwa ninapaswa nionyeshe sifa njema.
Ninapojaribiwa napasa nionyeshe sifa njema.
Rudia tena, ninapojaribiwa ninapaswa nionyeshe sifa njema.
Ninapojaribiwa napaswa nionyeshe sifa njema.
Naomba niseme hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorinto, soma Wakorinto, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili. Ninaiona kesho.
Amen.
Ninaiona kesho.
Amen.
Siangalii hasara ninayopata leo, ninaiona faida ya kesho.
Amen.
Siangalii matukano ya leo, naona kuheshimiwa kesho.
Amen.
Siangalii kudharauliwa leo, ninaona kutukuzwa kesho.
Amen.
Sikiliza, unayedharauliwa leo, mwambie mwenzako nipe muda.
Muda.
Mwambie ukiniona navaa masendeu leo, kesho navaa moka. Haleluya.
Amen.
Mwambie ukiniona navaa mtumba leo, usinicheke leo, kesho navaa za special.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza.
Amen. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, tuwawasihi msiipokee neema ya Mungu bure.
Ehe. Ndio.
Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
Ndio. Ehe.
Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa.
Ndio.
Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
Ehe. Siku ya wokovu ndio.
Sasa.
Ehe.
Mstari wa tatu.
Tatu. Ehe.
Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema.
Ndio. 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 Rudia tena hapo.
Bali katika kila neno tujipatie sifa njema.
Rudia tena hapo.
Bali katika kila neno tujipatie sifa njema.
Wote waseme.
Bali katika kila neno tujipatie sifa njema.
Rudia kwa sauti.
Bali katika kila neno tujipatie sifa njema, kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika dhiki
Ndio. Ehe. Ehe. Katika nini ujipatie sifa?
njema, katika misiba
Ehe. Katika misiba pia, misiba inatupataga, tujipatie.
sifa njema, katika shida
Aha. Katika shida, kumbe shida zinatupata nazo tujipatie.
sifa njema.
Aha.
Mstari wa 5, katika mapigo
Katika mapigo, kumbe na mapigo yanatupata nayo tujipatie.
sifa njema, katika vifungo
Aha. Katika vifungo, kumbe tutakutana na vifungo navyo tujipatie.
sifa njema, katika fitina
Aha. Katika fitina, ukifitiniwa ujipatie sifa.
njema, katika taabu
Aha. Kwa na taabu zipo kwa watu wa Mungu, tujipatie.
sifa njema, katika kukesha
Aha. Katika kukesha, sema tujipatie.
sifa njema, sifa njema, katika kufunga
Mbona mseme kwa sauti? Aha. Katika kufunga, sema kwa sauti, tujipatie.
sifa njema, katika kuwa safi
Aha. Katika kuwa safi nako tujipatie.
sifa njema, katika elimu
Aha. Katika elimu nako tujipatie.
sifa njema.
Jamani, hii chorus imewashinda kusema tu sifa njema.
Hapana.
Sema sifa njema.
Sifa njema,
Aha. Katika uvumilivu napo tujipatie.
sifa njema, katika utu wema
Aha. Katika utu wema nako tujipatie.
sifa njema, katika Roho Mtakatifu
Aha. Katika Roho Mtakatifu napo tujipatie.
sifa njema, katika upendo usio na unafiki.
Aha. Katika upendo usio na unafiki. Mwambie mwenzako usiwe mnafiki. Kama unanipenda unipende kweli. Sio natoka hapo unasema angalia ile nguo ilivyomchora. Haleluya.
Amen.
Katika upendo usio na unafiki, mgeukie jirani yako mwambie katika upendo usio na unafiki
Upendo usio na unafiki.
tujipatie sifa njema.
Amen. Sifa njema.
Mgeukie tena
Ya upendo usio na unafiki.
mwambie, au unanionaje? Mwambie kama unanipenda nipende kweli. Usiibeze nywele yangu jamani. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Katika neno la kweli
Katika neno la kweli tujipatie.
sifa njema, katika nguvu ya Mungu
Aha. Katika nguvu ya Mungu tujipatie.
sifa njema, kwa silaha za haki na za mkono wa kuume
Aha. Kwa silaha za haki na za mkono wa kuume tujipatie.
sifa njema, na za mkono wa kushoto sifa njema, kwa utukufu na aibu
Aha. Tujipatie. Aha. Kumbe tutakutana na utukufu kuinuliwa, lakini na kwa aibu. Vyote tujipatie.
sifa njema, kwa kunenwa vibaya.
Aha. Ah. Hebu Kunenwa vibaya.
Kunenwa vibaya.
Tujipatie
sifa njema na kunenwa vema.
Na wakikunena pia vizuri, jipatie
sifa njema.
Wanaosemwa wapo. Nimewahi kusema hivi, ishi kama kitimoto.
Amen.
Ishi kama nguruwe. Nguruwe ana sifa moja. Nguruwe, watu wa dini fulani kama mbili hivi hawamtaki kabisa, wanamkataa. Na baadhi ya watu wasema nani yale huyo, si wanamsema vibaya. Lakini huyu nguruwe bwana hajawahi kukonda, yaani anajigeuza tu amenenepa tu. Yaani hatishwi na maneno yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio mnene kuliko wanyama wote.
Amen.
Ishi kama nguruwe.
Yes.
Mwambie mwenzako mimi nitanenepa tu hata ukinisema. Nitakuwa kama kitimoto kipindi hiki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelee kidogo.
Kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli,
kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli,
kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana.
kama wasiojulikana, Kumbe tunajulikana sana, hata kama tunaonekana hatujulikani, lakini tunajulikana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja niwaambie, weka pause kidogo ukiwa umesimama hivyo. Sikia. Unajua kuna watu wamenijua, wengine sio kwa sifa nzuri walizosikia, kwa sifa mbaya. Yaani kuna watu wameanza, unajua pale yule jamaa kabisa yule ni si nini? Muone magari anayoendesha, hamna kitu hapo, hamna Mungu hapo. Sasa kuna watu walisikia habari wakasema ngoja tukachunguze. Walipofika wakakutana na Yesu mtenda miujiza.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kujulikana kunaweza kukawa unasemwa vizuri ukajulikana, na unaweza ukasemwa vibaya ukajulikana. Yote tujiandae kwa watu wanaotaka ukubali kuteswa na Yesu ili upate kuinuliwa pamoja naye. Haleluya.
Amen.
Kama wajulikanao, kama wale anasema kama nini? Rudia hiyo.
Kama wasiojulikana,
wasiojulikana bali
wajulikanao sana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ni nzuri sana saa nyingine. Nzuri sana. Ukute tu anasema, unamuona yule? Umemsahau yule baba aliyevaa koti jeusi. Uliona alivaa suti jeusi, yule. Iwe ni kwa baya au uzuri, lakini unajulikana.
Amen.
Endelee.
Kama wanaokufa kumbe tu hai.
Kama wanaokufa ila hatufi sasa.
Amen.
Mwambie mwenzako sifi.
Sifi.
Hata ufanyeje sifi.
Hata ufanyaje sifi.
Haleluya.
Amen.
Lakini sio yeye. Mwambie sio wewe nimekuambia. Nimeongea tu kwa mfano. Mwambie wewe si unanipenda sana wewe. Najua huna upendo wa unafiki. Haleluya.
Amen.
Endelee.
Kama wanaorudiwa bali wasiouawa.
Kama wanaorudiwa bali
wasiouawa.
Wanarudiwa ila hawauawi.
Kama wenye huzuni.
Kama wenye huzuni.
Bali siku zote tu wenye furaha.
Bali siku zote
tu wenye furaha.
Yaani haijalishi una huzuni lakini uwe na nini?
Na furaha.
Furahini katika Bwana, tena nasema furahini.
Amen.
Furahini katika Bwana, tena nasema Kila wakati.
furahini. Furahini.
Wanaofurahi kila wakati sema amen.
Amen.
Nataka kwenye majaribu imba wimbo wa sifa.
Amen.
Nataka kwenye kusemwa imba wimbo wa sifa.
Amen.
Nataka kwenye kupigwa imba wimbo wa sifa.
Amen.
Katika kila jambo jipatie sifa njema. Haleluya.
Amen. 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 Kama maskini, bali tukitajirishwa wengi.
kama maskini, Bali tukitajirisha wengi.
Amen. Kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote.
kama wasio na kitu,
Amen.
Wanafikiri hatuna kitu, tunavyo vyote.
Amen.
Tunavyo vyote.
Amen.
Aha.
Vinywa vyetu vimefumbuliwa kwenu.
Tuachie hapo, tuachie hapo, tuachie hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 10. Sasa nini ninachotaka kusema? Sikia mtu wa Mungu, katika kila jambo jipatie sifa Sifa njema ni hii.
njema.
Sasa nianze kuongea baadhi ya sifa njema zimetajwa hapa. Umepita kwa mfano, umekutana na jambo linalodai uwe mvumilivu, basi ujipatie sifa ya kuvumilia bila kuchoka. Biblia inasema ulikuwa na subira wala hukuchoka. Sifa uliyokuwa nayo hukuchoka, ulikuwa na subira. Hello.
Amen.
Ulikuwa mvumilivu. Uwe mvumilivu.
Amen.
Uwe mvumilivu. Vumilia mateso yako, vumilia majaribu yako, vumilia. Usikimbie ndoa yako, vumilia. Usikimbie hiyo kazi, vumilia. Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Najua wapendwa, nitatoa mfano lakini tuseme hivi. Amesema katika misiba jipatie sifa njema, katika dhiki jipatie sifa njema. Sasa mpendwa, angalia, Mungu akaruhusu watu waingie waende jangwani, mahali hakuna maji, hakuna chochote. Aliruhusu yeye waingie hapo, anawajaribu. Alikuwa anawajaribu. Alipoingia pale, wengine walifeli. Walifeli kwa nini? Walianza kunung'unika, manung'uniko yakawaangusha. Nisikie, kama unataka kushinda kwenye hii shule ya Mungu, manung'uniko weka pembeni, acha kulalamika kila saa. Oh, huyu mwanaume atoe chakula, huyu mwanaume afanye hiki, huyu afanye hiki. Siku hiyo ameenda kazini hajapata. Hello.
Amen.
Kwa hiyo rudi nyumbani, mwambie Baba, tumshukuru Mungu hata kwa hali hii, kwamba hatujala tunamshukuru, tumekula tunamshukuru. Kwa kuwa imeandikwa anatufundisha kushiba na kuona njaa. Hata kama tunaona njaa, amesema hata tupungukia kabisa, tumekosa leo lakini kesho tutapata.
Amen.
Tunaingia tumshukuru Mungu, hatuna chakula ila tuna afya njema. Asante Yesu.
Amen.
Basi kama umekunywa uji, usiseme ni uji tu nimekunywa. Shukuru Mungu kwa huo uji.
Amen.
Kuna mtu ambaye hajala. Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema wataua waridhike, wataua tuingie turidhike.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Turidhike na vitu, yani tukiwa na nguo turidhika nazo. Kile ulicho nacho ambacho Bwana amekupa kwa wakati huu, ridhika.
Amen.
Jipatie sifa
njema.
Wewe ambao unalalamika lalamika, utaenda mbali. Wewe ambao unalalamikia watoto wako, watoto najua tangu ameoa hataki kuniangalia tena, si anakula tu huko mjini, hataki kuniona. Sio kafikiri, na Mungu atazuia huyo mtoto asikupe au asipate cha kukupa na wewe. Hata ukinung'unika kwa ajili ya mume wako, unafunga baraka zako. Muulize Baba, umepata? Leo sijapata mke wangu, mambo yamekaaje? Basi tumshukuru Mungu hata umerudi salama. Umetoka asubuhi, umeepushwa na mengi, umepita mahali pengine gari ingekugonga, kuna watu wameenda hawajarudi. Hebu tumshukuru Mungu tu, hata kama hatuna chakula tumwambie Yesu asante. Hapo amen imepungua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mshahara umechelewa kidogo, wanachelewa mshahara. Hii kazi haifai kabisa. Iko siku naacha hii kazi. Utaacha tu, unajiua kwa manung'uniko. Imefika mwisho wa mwezi hujapata mshahara, mwambie Yesu asante. Najua hata kama sijapata mshahara bado wewe ni Bwana.
Amen.
Hata kama umechelewa bado wewe ni Bwana.
Amen.
Usianze kunung'unika. Unajua kwa nini watu wengine wanapoteza kazi? Unajiuliza, shetani yupi ameingia, wamenitoa kazini bila hata sababu. Ulitolewa kazini kwa sababu ya maneno yako. Manung'uniko. Wacha manung'uniko.
Amen.
Ngeukia mwenzako, acha manung'uniko. Mara mke wangu, mara mume wangu, mara baba yangu kafanya, mara mama yangu, mara acha. Acha kunung'unika. Narudia tena, acha kunung'unika.
Amen.
Mgeukie mwenzako, mwambie acha kunung'unika. Maneno ya manung'uniko hayajawahi kumwacha mtu salama. Unaposema mimi sijui haninunulii nguo, haninunulii, hajawahi kununulia hata kitenge, afu kesho unakitaka. Wakati mwingine kama hata huyo baba yuko hapa, saa ingine hajakununulia na umenunua mwenyewe. Asante Mungu, umenunua mwenyewe. Simama hapo mwambie, jamani, mnaniona hivi, huyu ni mume wangu, huyu ananipendezesha. Huyu ni baba kweli. Alafu yeye anajiuliza, mbona hata sijampa hela? Ajihukumu mwenyewe. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Usipende kunung'unika. Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua manung'uniko yanaondoa shukurani. Unapoteza moyo wa shukurani kwa sababu ya manung'uniko. Mtu usiyeridhika, kila kitu ni kulalamika tu. Na ndio maana mtu akikwambia huyu bwana ni mbaya sana, lakini pia urudi umuulize, je, hakuna jema? Sema na hilo jema. Hello?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukisema yule mchungaji hafai, lakini sema na jema la mchungaji pia. Usiishie tu kwenye ubaya. Ukisema mke wako ni mbaya, lakini rudi pia sema na mazuri yake. Au hana mazuri? Si anayo? Mweze mwenzangu, mwambie mwenzako, mwambie Bwana, hata kama nina mabaya, ukinisema kwa mabaya basi niseme na mazuri. Maana kila mzuri ana ubaya wake na kila mbaya ana uzuri wake, si ndio?
Amen.
Hello?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Umenielewa? Manunguniko, nasikia sauti inaimba huku ndani. Manunguniko. Fungua kitabu cha Hesabu 14:28. Manunguniko. Acheni. Usilalamike. Hata kama mambo yanaenda mrama, usilalamike. Unajiloga. Na Mungu anasema kama, sikia, wana wa Israeli wanaanguka jangwani sio kwa sababu Mungu alikusudia, ni kwa sababu wamenung'unika. Wamesema umetuleta Musa kuja kutuangamiza kwenye jangwa hili, umetuleta, umekosa makaburi kule Misri. Wanakumbuka kule nyuma. Kuna watu wanaondoka kanisani kwa manung'uniko, mchungaji hajaja kwangu. Wewe utakufa mapema. Eti mwenyekiti wa mama au mwenyekiti wa vijana hawajanitembelea, ili kanisa halina upendo. Utakufa mapema. Nasema hivi, njoo kanisani hata kama hakuna mtu alikuja kwako, lakini Yesu yuko na wewe.
Amen.
Hata watu wote wakikuacha, lakini Yesu anabaki kuwa Bwana. Sema amina.
Amen.
Soma hiyo.
Hesabu 14:26. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli Waninung'unikiayo. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, na hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
Mizoga.
Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu na mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni.
Asante, achia.
Amen.
Nataka uone hili. Kama mlivyonena masikioni mwangu, sikuwa nimepanga. Unajua, yaani kuna mtu anaweza akaibuka tu kusema chochote. Mwingine akaja, unajua kuna watu wanatafuta Mungu maneno. Ambia, unajua lile kanisa ukikaa pale unadumaa, hata kama una huduma inakufa. Sasa nikamuuliza, wameinuliwa watu huku kwaya, watumishi mbalimbali, mpaka watoto wanaimba. Hizi sio huduma hizi. Leo tunaenda kwa uinjilisti, kwa kila mtu anaweza akahudumu, sio huduma hizi.
Amen.
Afa ameambiwa huduma yako itakufa. Huyo mtu wa namna hiyo anayeshiriki maneno yao na kuyasema anakufa na yeye, kwa sababu tayari umejiweka kwamba, sikia, si nisemaje, sikia, kama hauko tayari, kama unataka ufanikiwe, ondoa manunguniko.
Yes. Amen.
Mungu anawainua watu wasionungunika.
Amen.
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 Basi hata kama hujatendewa yale 100, shukuru hata kwa hilo moja unalolipata.
Amen. Amen.
Hata kiroho unakuwa, si umshukuru Mungu, si ndio?
Amen. Amen.
Hata umekuwa ndani ya kanisa hujapata madhara, si umshukuru Mungu?
Amen.
Hello.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anasema kama walivyonena masikioni mwangu. Sikuwa nimepanga, lakini kwa sababu amenena nitawafanyia hivyo. Najua alisemaje Musa, hivi umekosa makaburi kule Misri, umetuleta hapa ili tuangamie huku. Wakakumbuka matango ya Misri, wakakumbuka masufuria na nyama za Misri. Kuna watu wamefika mahali wanataka kuacha wokovu, wamekumbuka nyama za Misri, wamekumbuka mitungi ya Misri. Nasema hivi, kama Bwana ameruhusu wakati wako wa kusoma na majaribio, endelea kusoma kwa bidii.
Amen.
Hakuna siku hata moja majaribio yalikuwa yanakuacha salama. Hivi nani alichekeleaga mtihani? Yupo?
Hapana.
Mwalimu Joyce. Kuna mwanafunzi anachekeleaga mtihani? Yaani kwanza muda unaojua kuna mtihani ni muda wa kukesha sana. Muda unaojua kuna mtihani ni muda. Nakumbuka nilipokuwa nasoma chuo nilipata tabu kwamba kuna wakati nilikuwa nafikiri mpaka nakunywa paracetamol kwa namna ambayo unawaza hivi inakuwaje, nikifeli inakuwaje. Alafu kwa bahati mbaya nikafanya nikapata vyote, alafu lecturer akaniambia, akasema Shirima amepata, lakini sikumpa yote maana ataonekana ametunga na mimi, yaani taonekana nimetunga naye mtihani. Akaninyima maksi nyingine moja. Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini mtihani unauma, na nataka niwaambie wale ambao wana mawazo ya dhambi, ingia kwenye majaribu. Au ngoja, nilikuwa nafundisha Tayomi mkoa wa Kilimanjaro, walikusanyika wanavyuo walikuwa kama 800 hivi pale Majengo. Nikaenda nikawa nafundisha, Na nikauliza maswali, maana vijana walikuwa na maswali mengi sana. Tunawezaje kushinda tamaa za ujanani? Niliwaambia waandike yale maswali, baadaye niliyajibu. Nilikuwa na kipindi nao asubuhi mpaka jioni. Sasa nikauliza ni kitu kipi ambacho, maana wasema wanatawaliwa na tamaa na nini. Nikamwambia ni kitu kipi ambacho hata ukiletewa hiyo dhambi hutaifanya, ambacho huwa kikikuwazisha kinakusahaulisha. Akasema kwa kweli ni siku ya mtihani. Siku ya mtihani huwezi kuikumbuka sana, akili inashikwa na nini?
Yeah.
Na mtihani. Nikamwambia sasa, wekeni mawazo yenu bize kwa Mungu, wekeni mawazo yenu bize kutafakari neno. Ukiingia kwa utafakari neno, mawazo mabaya hayataingia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama mtihani tu unakufanya usiwe, sasa uingie kwa utafakari lile neno. Ndio maana hata watu walio kwa majaribu, kama unapata muda wa kutafakari neno. Kuna wakati nilikuwa natoa masomo ya kuandika, nimesema tena, naandika yale masomo, nagawa masomo. Watu wengi walijua ni kanuni tu imekuwa. Nilikuwa napita kipindi kigumu sana ambacho nilikuwa nawaza navukaje. Haleluya.
Amen.
Sasa nikipata neno ufunuo naanza kutafakari sasa. Kwenye kuandika unajua kuna kuedit sana na nini, naandika. Kwa hiyo nikiandika nasahau majaribu yaliyopo, navuka. Yaani siku moja kwangu inakuwa kama miaka 10 hivi. Lakini ninajikuta navuka, naendelea kuandika. Kwa hiyo nikawa naandika masomo, wewe unapokea masomo lakini hujui kwamba ninajikingaje nikiandika yale masomo. Bwana akupe kutafakari neno.
Amen.
Hello.
Amen.
Okay, si kama naeleweka. Nilichukua Methali 16:20 ambayo inasema atakaye tafakari neno atapata mema. Atakaye tafakari neno atapata. Sasa usianze kufikiria majaribu, anza kufikiria neno. Kwa katika kila jambo ujipatie sifa Haya, hebu turudi hivi.
Jema.
Umefiwa sasa na mtu wa karibu, si nani, ni msiba umetokea, kuna watu wamefiwa, sawa. Je, unajipatia sifa njema? Maana katika misiba Biblia inasema tujipatie sifa njema. Sasa unakuta mtu, mimi ukweli sipendi mtu aliyeokoka alafu ni msiba umetokea, unalia mpaka unazimia zimia, umekosa sifa. Hello.
Amen.
Mchungaji mmoja amefiwa na mdogo wake wa karibu sana, ni rafiki yake, na alipokufa tulikuwa karibu, nilimpenda. Akawa naona watu wanalia, naambia mnalia nini? Yeye mlimpenda kuliko mimi. Huyo ni ndugu yangu, sio ndugu yenu. Kwa msilie. Shukuruni Mungu ameokoka. Shukuru Mungu ametengeneza, tutakutana naye.
Amen.
Yaani aliyefiwa ndo anaongea. Alafu baada ya muda akafiwa na binti yake aliyempenda sana. Yule binti nakumbuka nilifika pale tukawa tunaomba. Yule binti alikuwa kama amezimia fulani, akaamka. Alikuwa ananiambia, anasema Pastor Libert. Akaniambia Pastor Libert, usinizuie. Usinizuie. Ningeshaenda muda mrefu, wewe ndio unanizuia. Niache naenda mbinguni. Nikamtaja kwa jina, nikamwambia, alikuwa anaitwa Irene, sio Irene wetu. Kaambia Irene, wazazi wako wanakupenda bado, bado una jambo la kufanya. Akasema niache niende kwa sababu kuishi kwangu ni Yesu na kufa ni faida.
Amen.
Nikasema basi Mungu afanye lile alilokusudia kwa maisha yako. Alafu akafunga macho kama mtu aliyelala. Nilichokuja kujua mtu amekufa, nilisikia tu, alafu nikasikia mapafu yameongea huku ndani. Kuna namna tu kuangalia mtu hayupo tena, yameenda tu hivyo, sipo. Sasa angalia wazazi, nikapenda familia, baba na mama walinitia moyo. Wakati amekufa wakasema tusilie, tumshukuru Mungu. Tunaendelea kuandaa. Kaambia basi pigeni simu na nini. Watoto wengine wanalia kule, anasema msilie, mnamkosea Mungu. Ingekuwa wewe ungefanyaje? Na huku ukifikiria kabisa watu wataongea, watasema kama yeye ni mchungaji, kwa nini mtoto wake amekufa? Si wapo wale walimwambia Yesu umeokoa wengine, jiokoe na wewe. Maanake wataka kuambia kama ulijifanya unaokoa, si uokoe, ujiokoe na wewe. Haya, huyo anayetuombea kila siku, mbona hajaweza kumponya mtoto wake? Si yapo? Mbona mtoto wake ameharibika? Si yapo? Lakini Biblia inasema katika kila jambo tujipatie sifa.
Njema.
Usiangalie. Na saa ingine Mungu ameruhusu tu wasemeseme. Hey, angalia ameokoka kitu gani? Angalia anavyopigwa. Mbona amekosa kazi? Ameokoka nini sasa? Mbona anaumwa sasa? Ameokoka nini? Kama ameokoka, mbona, mbona, mbona? Hiyo mbona mbona. Waache waseme hiyo mbona mbona, wamalize. Hata Ayubu anajaribu akasema huyu amemkosea Mungu. Sio bure. Haya anayopitia amemkosea Mungu huyu. Amekorofisha mahali. Lakini Biblia inasema Ayubu alikuwa mwelekevu wa moyo. Tumebaki tu kuhukumu. Oh, si amepigwa, amefanyaje? Si ni kwa sababu ana madhambi amefanya. No, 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 no. Usichangie ugomvi. Uweze kujua kuna mtu Mungu anamchemsha kwa kazi yake mbele. Kila mtu ana jaribu lake.
Amen.
Jaribu, kila mtu ana vita yake. Usishangilie vita, maana unaingia kwenye ugomvi na Mungu. Au wewe unaweza ukawa ndio mchochezi wa kuinua watu. Hello.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wangapi wamenielewa?
Amen.
Jipatie sifa, jipatie sifa, jipatie sifa.
Njema. Njema. Njema.
Kwa mgeukie jirani yako mwambie marufuku kunung'unika kuanzia leo. Usilalamike lalamike. Haleluya.
Amen.
Sipendi sana, sipendi sana. Njoo Uganda mtumishi. Askofu mmoja, njoo Uganda. Sasa nini? Hawa nawapata lako na fimbo yako vyanifariji. Wewe unafikiri huyu mtu anayefarijiwa yuko salama? Kuna hali anapitia, pamoja na kwamba Bwana ni mchungaji wake, kuna hali anapitia. Ninamshukuru Mungu, majaribu haya yamenifanyia wokovu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwezi wa 9 mwaka jana nikapata gari kutoka Japan.
Amen.
Unajua ukijaribiwa raha, mwambie mwenzako ukijaribiwa raha. Wewe kama unaona ni shida, mimi raha. Anasema hesabuni ni furaha. Mwezi huu nikapata tena neema. Hiyo sikwambii sasa hivi, lakini utaenda kuishuhudia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu amefanya, amenifanyia kicheko, hata kama nililia, lakini kuna faraja Bwana.
Amen.
Hello.
Amen.
Soma, Bwana ndiye mchungaji.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ndio.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza.
Katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Ndio.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
Okay. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni mchungaji sipungukiwi, ila kwenye vito bonde la uvuli, yaani unapita mahali unaona kama hapa naisha hapa, unafika hivi nitatoka kweli, nitatoboza kweli.
sitaogopa mabaya.
Sema sitaogopa mabaya.
Sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Gongo.
Lake na fimbo yake vyanifariji.
Na mlevi mmoja alipoona hilo andiko akaenda akawa anakunywa gongo. Mchungaji akamuuliza, mbona unakunywa? Akasema, nakunywa ile iliyoandikwa kwa Biblia baba. Imeandikwa gongo yako. Haleluya.
Amen.
Sasa sio gongo pombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu.
Kwa hiyo huyu anayeinuliwa nao watesi hana.
Anaye.
Wenye watesi, haleluya.
Amen.
Kama huna mtesi, si nikuombee, ngoja nisikuombee mtesi. Kama yupo. Wale wenye watesi mikono juu. Unajua una watesi wanaokufanya ulie, mikono juu. Mtesi yupo, sawa. Wewe ni mwenzangu, ubarikiwe na Bwana.
Amen.
Watesi, kuna meza imeandaliwa. Pamoja na kwamba atakuwa mchungaji wako, lakini kuna meza pia imeandaliwa. Bwana akusaidie kufikia ile meza.
Amen.
Bwana akusaidie kufikia ile meza.
Amen.
Aha.
Umenipaka mafuta kichwani pangu.
Upokee na mafuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Aha.
Na kikombe changu kinafurika.
Na kikombe kina katikati ya Bwana kuwa mchungaji wako, kuna gongo na fimbo yako, kuna watesi wako huko, lakini maandalio ya baraka yako huko.
Furika.
Nasema wale wote wanaojaribiwa, saa yenu inakuja. Mungu aliye pamoja nami yuko pamoja nanyi.
Amen.
Mungu anayenipigania atawapigania na ninyi.
Amen.
Mungu aliyeniokoa atawaokoa na ninyi.
Amen.
Nakwambia kwa hakika, hilo jaribu halitakuzimisha, hilo jaribu linakufanyia utukufu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja niwaambie, niwatie moyo. Inawezekana ukaona unasema, mbona jamani, mbona jamani, mbona sasa imekuwa. Siku moja nyumbani alikuja kiongozi mmoja wa kanisa, kana anisaidia kuhudumia. Kulikuwa na ng'ombe mmoja tulipewa. Sasa kwa kawaida fanya kazi ndani ya nyumba ya mchungaji, akafanya. Sasa kumbe ng'ombe aliyoukata kumpa yule ng'ombe, wanasema kile kiini cha kati huwa ni sumu, na si kila mtu anaweza akajua. Kwa hiyo ng'ombe alipokula saa hiyo hiyo akajinyoosha. Ng'ombe mkubwa umehangaika naye, tena yule ng'ombe alikuwa amenenepa sana, akafa. Na sisi tuliookoka hatuli vibudu. Kibudu ni mfugo aliyekufa ukala. Muulize mwenzako, huu unakulaga aliyekufa? Mwambie usile kibudu. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa liliuma kidogo, liliuma. Nafanyaje? Wakati huyo anadhambi, acha waseme yote, lakini ajue maskini wa leo ni tajiri wa kesho.
Amen.
Lo, sio kashangaa leo kusema ndio unaenda kupanga nyumba kwake.
Amen.
Ndiye ndio anayekuja kupanga nyumba kwako.
Amen.
Anayesema.
Yes.
Hello.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usimnyanyase mpangaji. Si nini? Toka kwangu, si nini? Kodi yangu. Sikiliza. Aliyekupa nyumba ndo aliyempa huyu. Ndo aliyemnyima huyu. Sijui wewe ni tasa, una watoto. Aliyekupa watoto ndo amemnyima huyu. Sigombane na Mungu. Hello.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, Kufanya wewe kuwa bora ndio aliyemuumba huyu. Mwambie mwenzako usiniite kapulwa, mimi ni mtu wa thamani. Hello.
Amen.
Muulize unanionaje? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eti hili halina akili. Hujui. Daudi amepita kote huko, wanamteka, wanafamilia, hata wakati wa kupaka mafuta mtu, yeye wamemweka pale, lakini nani ambaye Bwana amemchagua? Ni huyo anayepingwa.
Amen.
Wenye vita ndio waliochaguliwa na Bwana.
Amen.
Wenye majaribu ndio waliochaguliwa na Bwana.
Amen. Amen.
Hello.
Amen.
Kwa hiyo acha wakunyanyase. Acha wakunyanyase. Safi sana. Yaani nakupa heko. Nataka hivi, mpe hongera jirani yako, mwambie kama unapita hongera. Mwambie pongezi. Mwambie kongole sana wewe. Wewe ni mtu wa maana. Haleluya. Mwambie kama unasema hongera. Sasa usilielie. Wananipiga vita, acha wakupige. Hello.
Amen.
Lakini nataka kukuambia wanaokupiga vita kesho, leo, kesho watapiga magoti kwako. Watakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Na hiyo saa inakuja, haiko mbali. Hakuna, hutabaki ulipo. Nasema saa ya kula mema inakuja. Saa ya kuketishwa inakuja. Saa ya kuinuliwa inakuja. Hutabaki kuwa mwajiriwa tena. Bwana anakwenda kukupa kazi yako mwenyewe. Hutabaki kuwa mpangaji tena. Bwana anaenda kukupa nyumba yako mwenyewe. Hutaendelea kudandia magari ya watu. Bwana atakupa gari lako mwenyewe. Hutaendelea kufanya kazi ya watu. Bwana anakupa biashara yako mwenyewe. Hutaendelea kuwa mgonjwa. Anaendelea kukuponya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema tutajenga nyumba nzuri, tutakaa ndani yake.
Amen.
Kwa hiyo ninaona watu wangu wakienda kwenye nyumba zao nzuri. Ninaona watu wangu wakienda kwenye ghorofa zao wengine. Sikiliza, kuna watu wengine hapa wako mbali na kanisa mpaka adamke sana. Ninatangaza magari kwa washindi, lazima wawe na magari. Hizo ndio tuzo zenu, mje kanisani kwa raha zako. Hebu simama mpendwa. Unajua ukimwangalia, geuka. Mimi nafikiri ukimwangalia bosi hapa, hata mtu anakuja hapa, jamaa kuna gari imezuia pale. Mama, kakusogezea ile gari yako. Sasa utaenda kuja na gari.
Amen.
Itatoka wapi mimi sijui.
Amen.
Lakini maadamu iko vita, hiyo vita ina utukufu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliojiandaa kuinuliwa sema amina kubwa. Waliojiandaa kubarikiwa na Bwana sema amina kubwa. Alafu mwambie mwenzako, ukiwa ndani ya Yesu ukijaribiwa usiogope. Mwambie usiogope. Hakikisha vita yako huko ndani ya Yesu. Kaa humo. Akwambie usirukeruke kama popcorn wewe. Ukizikaanga popcorn zinataka kurukaruka kwenye frying. Sasa tunazifunika ili zisirukeruke. Na wewe nakufunika usirukeruke. Hakuna kutangatanga. Mpaka uive sawa sawa, ufae kuliwa. Lord. Hallelujah. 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 Waebrania 12:7. Hallelujah. Hallelujah. Na kuambia usilielie, saa yako imefika. Najua kuna saa watu inabidi wasemeseme Bwana. Yaani hata natoa ruhusa pia kama kuna mtu anasikia kunisema sema, hebu nisemeseme kidogo. Unisukumie sukumie kule. Hallelujah.
Amen.
Waebrania 12:7.
Inasema ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili.
Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahili.
Mungu awatendee kama wana
Mungu awatendea kama Kama mkiwa hamna kurudiwa,
Ambako ni fungu la wote,
ambapo ni fungu la wote,
ndipo mmekuwa wana wa haramu.
ndipo mimi sina wana wa haramu kanisa hili.
Amen.
Mimi nina wana wa halali.
Amen.
Nina watu wasioogopa majaribu.
Amen.
Nina watu wasioshindwa vitani.
Amen.
Nina watu wanaopambana mpaka waone mwisho.
Amen.
Nina watu wasiotikisika.
Amen.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele.
Amen.
Kama ilivyozunguka ndivyo Roho Mungu anavyowazunguka watu wake.
Amen. Amen.
Kama bosi anakunyanyasa, saa inakuja, yawezekana wewe ukawa bosi wake.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Tamkuta njiani na wewe mnunulie soda, mwambie asante sana kwa kunitesa. Hey! Haleluya!
Amen.
Ninataka, natamani nipate namna ya kwenda kumshukuru mtu aliyenifukuza kanisani na akanisema maneno magumu mabaya na akafanya maisha yangu akapita pagumu, sikumuelewa kipindi kile. Natamani nitafute zawadi na tafuta ni namna gani naweza. Ndio sasa hivi tunaongea lakini natamani nipate namna ya kwenda kumshukuru, nimwambie asante, kama si wewe.
Amen.
Unajua Penina, Ana angejua alipaswa mshukuru wa Penina, kwa sababu Penina ndio alisababisha Ana akapata Samueli nabii wa mataifa.
Amen.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. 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 Amen.
Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya adui zako, alafu waombee waendelee kuwepo.
Amen.
Ombea adui yako tena, ombea akisema nitakubariki, akisema nitakubariki. Nasema wakudharau, lakini saa inakuja. Na mimi nimetangaza nikiwa kama mtumishi wa Mungu, sina maskini kanisa hili, sina mtu wa chini kanisa hili, sina mtu wa kawaida kanisa hili. Mapito yako ni ya muda tu, hali unayopitia ni ya muda tu, udhaifu wako ni wa muda tu. Saa inakuja, lazima waseme tumpate mtu, tuwapate wapi mtu kama huyu? Ndipo saa yako wataishia kusema. Wale waliotangaza mabaya ndio watatangaza mazuri yako. Watasema hakika alikuwa mtu wa Mungu huyo, nimegundua alikuwa mtu wa Mungu, angalia Mungu amemuinua. Oh, haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Karibuni ushinde, tupatie wimbo kabla tujaenda kwenye maombi hapa. Haleluya. Tembea kifua mbele Bwana. Ushinde. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wengine wamefeli kwenye majaribio, hata mitihani hawajafika. Kuna shule ambayo Mungu anaipitisha. Kwa mfano, utoaji ni shule. Andika hiyo, utoaji ni jaribio pia. Huwa tunaanza kujaribiwa. Kwa mfano, unafundishwa somo la utoaji, hilo ni jaribio. Tuanze hapo, jaribio. Alafu nafundishwa fungu la 10 unatoa hivi, malimbuko unatoa hivi, dhabihu unatoa hivi. Alafu Mungu anatoa fedha, anakupa, anaangalia namna ambayo utatoa sasa sawa ulivyofundishwa. Wengi wamefeli majaribio. Kuna mtu anasema Mungu akinipa, nilipata hii, nataka niwasaidie. Tulipokuwa tunajenga hili jengo, Ujenzi mtajenga lini kwa gharama hiyo? Yesu asifiwe. Nikaomba Mungu, ukiweza kushinda haya majaribu umepona. Nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, kwa kuwa watu hawa wengine hawatoi kwa sababu hawajaona umuhimu, lakini pia wengine hawana. Mungu, si ungenibariki mimi nikufanyie, mimi nifanye haya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akaamuru. Mama mmoja alikuwa anauza eneo lake limekosa mteja muda mrefu, nikaja nikamwombea akauza ile eneo kwa bei nzuri, milioni 12, akaniletea milioni 1,200,000. Alafu nikakumbuka nilisema, Mungu, kama basi umekosa si unibariki mimi. Ile milioni 1,200,000 hakuniambia ni ya ujenzi, ameleta fungu la kumi. Fungu la kumi la Walawi sana. Nikasema hii sili chochote, ngoja na mimi nifanye kweli. Nikaamua kuanza kununua mara mchanga mara nini, nikaweka huko. Nilipoweka huko, Mungu akaona imefaa, akaamuru tena baadhi ya watu nakuta Wakatoliki, Waluteri wanaleta sadaka, wakileta na saidia kupata 200,000 naweka tofali, weka hivi naweka. Mungu aliponipima akaongeza sasa. Ilipofika nyumba imefika lenta, kabla ya kupauliwa ndo nikapata kwangu kwa kuishi. Ningefeli lile jaribu nisingefika. Sasa hebu fikiri umeingia kanisani saa hii unataka kutoa sadaka, afu unasikia Mungu akwambia una shilingi 1,000 ulikuwa unataka kutoa, una 11,000 mfukoni, naambiwa toa hiyo 10,000, toa hiyo 10,000. Unajishauri toa, lakini nitakulaje sasa? Hii tarehe ngapi leo kwanza? 15 hii jamani. Yaani unalazimisha mpaka unachelewa kwenda kutoa sadaka. Unaenda na ile elfu yako, toa ndugu, toa ndugu. Umefeli. Hujatoa ile elfu. Hujaelewa nilichosema. Utoaji ni jaribu. Utoaji ni jaribu. Nikaweka wakfu DVD yangu. Alafu nilihangaika mtaani kwa gharama ya fedha nilizopata huko, nahangaika mimi. Hakuna mtu alihangaika na mimi yeyote. Ile ni issue yangu, sio ya kanisa. Nikaalika watu maeneo mbalimbali mtaani. Tulikuwa na George, tukahangaika kweli. Alafu nimekuja hapa nikafanya, nilikuwa nimeweka malengo, nipate nyumba, nipate gari, nipate nini. Alafu nimemaliza ile hela niliyopata kwa shida milioni 8. Mungu ananiambia pesa hiyo iwe limbuko la huduma yako, utanunulia vitu vya kanisa. Nikajikuta naenda kununua drums, nimenunua kinanda. Siku naleta drums hapo ndio tuikose ile ambayo nilikuwa nataka, nikaiagiza Dar es Salaam. Watu waliokuwa maombi walilia. Mimi nilisikia watu wanalia kwamba hivi Mungu ile nyumba yake ya mabati ile, Mungu kweli amesema naye, mbona kwa nini asiende hata hii pesa aliyopata angeenda kumalizia ile nyumba? Mimi nimesikia nitoe. Hello. Utoaji kama jaribu. Haleluya. Nikatoa. Sasa nimemaliza, sikia Mungu alichokifanya. Nikawa sasa na nyumba zaidi ya moja. Yaani Mungu alifungua milango, nikajua sasa najenga, nafanikiwa. Yaani sikujenga tena kwa ile. Maana yake nyumba yangu watu walikuwa wanaamrishwa, peleka bati kwa askofu, huyu anaamrishwa. Mimi nakwambia nyumba yangu imejengwa mpaka na Waislamu wameleta bati pale. Lakini nilishinda jaribu. Hello.
Amen.
Uliza mwenzako, sadaka Toa leo ndio hilo ulikuwa unasikia kutoa au ni laana matumizi? Jana ha. Nakumbuka yule kijana alikuwa anatoa, aliambiwa nenda kauze mali zako zote, wagawie maskini, alafu unifuate. Alishinda ile jaribu au alishindwa? Alishindwa. Akaona huyu ambaye hata amevaa sekeu habadilishani, huyu takuwa maskini. Biblia inasema akaenda. Ndio maana Yesu anasema ni rahisi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme. Haya. Ibrahimu aliambiwa mtoe mwanao wa pekee. Alishinda hakushinda? Yeye aliambiwa, akaamua kuzima. Anajua nikienda kutoa mke wangu hakitaeleweka, mtoto wangu mwenyewe sitasema, kwa mtumishi sitasema. Na akasema hawa sasa ndio wamejiunga kabisa. Ingekuwa ni leo unaenda kumwambia mama, unajua Elia Bwana amesema nikamtoe. Na polisi ningepeleka. Hello? Tuko sawa? Tuko sawa? Lakini Ibrahimu akakubali kwenda kutoa. Je, Mungu alibariki akubariki? Kaangalia Mungu akiapa, anasema na hapa kwa nafsi yangu, hakika yangu nitakubariki na kukuzidisha. Na hapa kwa nafsi yangu. Anaapa kwa sababu anasema ikiwa hukumzuilia mwanao mwana wa pekee umemtoa. Na hapa mangapi tumejaribiwa, tumeshindwa. Nasikia nilikuwa naongea na Dr. Mlai, akaniambia mtu mmoja alipata sehemu ya 10 ambayo angetakiwa atoe kanisani milioni 40. Atoe kanisani. Akahama kanisa. Kwa nini? Kwa sababu mchungaji alimuuliza, wewe umeomba, umepata mafahamu, fungu la 10 limeenda wapi? Akasema kwa nini ananiuliza uliza fungu la 10? Kahama kanisa. Ila kwenye 10,000 toa 1,000 ilikuwa haina shida. Kwenye laki toa 10,000 hamna shida. Kwenye milioni toa laki hamna shida. Ila imefika milioni 40. Moyo, moyo. Kuna watu moyo wao umeshikamana na pesa kama kupe na ng'ombe. Kwa hiyo ukimwambia toa, ndio maana akisikia kutoa anaweza akapata tumbo la diarrhea la kuharisha la Kiswahili. Uliza mwenzako, mwambie, muulize, hivi ukipata B moja hapa utatoa fungu la 10? B bilioni. Mwambie kama unajaribiwa kwa kidogo ukashindwa, je, kikubwa unaweza? Toaji ni jaribu. Unakuja unaambiwa chukua hii. Mama mmoja alipata shida, ana gari moja. Alafu mchungaji wake anatoka mbali sana. Akaambiwa chukua hii gari. Mtumishi wangu sitaki aendeshe pikipiki, pelekee gari. Akajishauri, akajishauri. Sasa hii gari kwanza yenyewe nilipoipata naifanyaje? Hii gari kwanza mimi nimeshastaafu, napata wapi tena kazi? Yaani akajiuliza sana, ningekuwa kazini angalau ningewekeza, nichukue mkopo, nichukue nyingine. Mungu haji wakati una matumaini mengine. Akajishauri, ilimtesa. Mwisho siku moja saa 8 usiku akaona roho Pale ndo anamwambia ilivyokuwa, akamwambia dokumenti zote hizo hapa. Najua Mungu akafanya, akamuinulia wafadhili ambao walimfungulia ofisi kubwa, wakamletea magari matatu na mtoto wake akapata promotion. Kwa hiyo akaenda nje, yani kupitia mtoto wake. Sasa yule mama aliinuliwa, alifungua kituo, akapewa cha kusimamia, akawa tajiri kuliko alivyokuwa. Mmoja, Mungu anapokuja kukujaribu. Nimalizie na hili kwenye utoaji, tapata nafasi nyingine. Siku moja tuko na shilingi 1000 mimi na mama, alafu hatuna nyingine ambayo ungesema ukinunua mafuta ya taa ya 500 mnaweza mkala kwa siku hiyo, lakini hatuna hiyo. Maanake tukimaliza ibada tunaenda ile wanasema dash. Haleluya. Sasa tukashauriana, mama, nenda pale mbele, ukipata 502 hiyo 500 nyingine change, mimi nitoe 200 na wewe utoe 300, hii 500 tubaki nayo. Kwenda kwa mama sio apika vitumbua, kwani anapata change, anapata anaambiwa hamna change. Elfu hii tunafanyaje? Tunakutana hapa. Akapata 502, 502 nakumbuka. Sasa akasema nenda katoe. Mimi namwambia wewe nenda katoe. Tunashindana hapa. Nikasikia sauti ya Mungu inaniambia, mliona mkitoa hiyo elfu yote mtakuwa maskini. Mmeniona mimi Mungu siwezi kuwapa hela nyingine. Kaambia mama, basi wewe chukua 500 yako na mimi 500 yangu tutoe. Tukashikamana, tukamwambia Mungu, ndio tumemaliza sawa sawa na neno lako, natoa. Nimemaliza ibada, naangalia message, nakuta message inaniambia, mchungaji uko nyumbani au kanisani tupitie? Nikatuma ujumbe pia, niko ndo tunatoka. Na pia saa 7 nakuja, nikamwambia njoo tukute nyumbani. Tunafika nyumbani, kumbuka ni 500 ilikuwa inagombaniwa hapo. Fika nyumbani, yule mtu alitoka huko Ungalinipeni, alikuja na vitu vinaweza vikagharimu kwenye 18,000 kipindi hicho. Ameleta mafuta ya kupikia, ameleta mchele, ameleta maharage, ameleta sukari, amejaza mfuko. Si hatuna cha kupikia hata hiyo chai, akampa na 5,000, mama hii hapa. Sawa? Nikamwacha mama akipika pika, tunatembea njiani, nikaokota kwanza 500. Usicheke. Wewe tangu umekuja